Of course mtu yoyote yule huwaga hakosi madeni. Yani madeni ni kwa kila mtu, si ndio? Yani kila mtu anadaiwa.
Wanakwambia madeni kila mtu
Yani kukopa ni jambo la kawaida na kila mtu anakopa. Yani watu wanakopa mpaka kwenye mitandao ya simu, itakuwa kwa watu.
lipo. Ah, sahihi.
Unanielewa? So nataka nikuulize wewe ambao ushawahi kukopa, ni madeni yako mangapi ambayo ndugu zako wa karibu wanayajua?
Hilo pia ni jambo lingine. Na unajua hiyo ni muhimu kwa sababu baadaye yanakujaga yanaleta utata.
Shida.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri ukawa una declare.
So watu wengi huwaga wanakopa na watu wengi wanakuwa hawajui. Anaweza kawa ni mtu ana mke wake au mtu ana mume wake, lakini mke anakuwa anakopa na mume hajui kama mke ana madeni.
Mme ajui.
Na the same kwa mwanaume, anaweza kawa anakopa na mkewe anaweza akawa hajui.
Ehe.
Na sisi kwa wanawake, especially sisi wanawake waga tunakopa mikopo mpaka tunaweka wadhamini wetu ni waume zetu, lakini wao wanakuwa hawajui.
He, na udhamana tena juu.
We.
Maanake deni ile ikishindwa kulipa, dhamana ndio inakuja kwa mume.
Wewe unashangaa tu mwanaume anakuja kuambiwa kuna deni unadaiwa, tunachukua vitu. Anauliza, deni gani tena alikopa mke wako lini? Hana taarifa.
Yeah.
Na mara nyingi imekuwa inatokea hivyo kwenye hizi familia. Mwanamke ana vikoba vyake huko, ameshindwa, amekopa, ameshindwa kulipa, watu wanakuja kubeba vitu ndani, mume anashangaa, imekuwaje bwana, mmebeba vitu hao? Na anakuwa hajui.
Ugomvi unaanziaga hapo. Yeah.